Assalamu alaikum. Maona vibibi vya tui la juu jamani, mashallah vimekolea tui ajabu. Wale walionaomba recipe ya kupika tui la vibibi la juu, haya hiyo hapo tui nawaonesha la kumwagia kwa vibibi vya juu. Haya, mwaviona mashallah vinkolea tui ajabu mashallah. Sisi wengine bado tuendelea na mfungo. Haya, angalieni resipi yangu mwanzo mpaka mwisho. Haya, nachukua vikombe vangu viwili va tui. Nimetumia nazi yangu ya Maggi, ile ile nazi yangu ya unga. Nimekoroga vikombe viwili. Kwa kila kikombe nimeweka 3 tablespoon ya coconut powder, ndio tui langu liwe zito, likolee, yani lishike vizuri. Haya, ukishamimina hapo katika sufuria yako, walipika. Lazima ulipike tui la vibibi la juu. Natia vijiko vingapi? Vitatu va sukari. Kwa maana vibibi vangu sikutia sukari nyingi, nilitia tu sukari vijiko viwili. Haya, wakoroga vijiko vingapi? Nimeweka vijiko vinne. Haya, hapo naeka cardamom, iliki. Unalipika tui lako mpaka ulipike lipikike vizuri. Hata ukitumia nazi hii nyingine yetu ya kawaida ya kukuna, lazima ulipike tui la vibibi. Unalikoroga, walikoroga tui lako mpaka linaiva, linatokota kabisa. Guys, nadhani wale wanaomba recipe ya kutaka kujua tui la vibibi la kumwagia juu la pikwaje, haya hili hapa guys. Haya, nimepima hivyo vikombe vingapi? Vikombe viwili maji, sababu vibibi vangu pia nimepima hiyo hiyo maji. Nalipika tui langu, naliacha tui linapikika paka yani linatokota vizuri. Nimetumia nazi ya Maggi ile yangu coconut powder, lakini ukitumia hii nazi nyingine ya kukuna pia watakana tui lako litoe zito. Unapotuja ama unapokamua nazi yako, hakikisha unatoa lile la kwanza, lile tui liwe vikombe viwili. Hata kama utaongeza na maji, unaongeza maji kidogo sana, kwa maana tui la vibibi latakana likolee vizuri, liwe zito yani vizuri guys. Haya, hapo kama mnavyoona naendelea kukoroga tui langu. Unalikoroga lishikane vizuri, na tui latakana likolee nazi pia. No, likolee sukari, I mean likolee sukari, kwa sababu vile vibibi hatukuweka sukari. Mwaliona kama hapo lishashikana, lilikuwa zito zito vizuri. Nimetumia nini? Nimetumia coconut powder guys, coconut powder ndo nimetumia. Muona bado latokota. Unaliacha linatokota vizuri. Alafu nimechukua ule unga ule wa nilosaga wa vibibi, nikateka nikatia vijiko viwili, yani kidogo tu, nimetaka na huo upawa niliubakisha, nikatia hapo ndani hapo, sikuchukua mkaona, lakini niliteka nikatia, ndo aitwaje iwe nzito. Huo uzito kwa sababu ya ule unga wa mchele guys. Sawa, nadhani mshanifahamu. Unabakisha kidogo unga wako wa mchele, alafu unatia hapo katika tui lako, unalikoroga ndo linakuwa hivyo nzito. Nadhani wapikaji vibibi vya kutosa wanaelewa. Haya guys, unakoroga paka linatokota, unaona linakuwa zito sasa. Natakana liwe zito kama hivyo guys. Natakana liwe zito kama hivyo mnavyoliona langu. Alafu unachukua vibibi vako sasa, unamwagia juu. Umeona vile ninavyomwagia? Unamwagia kwa juu hivyo. Unamwagia ni vikolee kisawa sawa, yani viwe, yani vishike tui kisawa sawa. Guys, umeona walioomba recipe ya kujua, wanaotaka kujua kutengeza tui la kumwaga juu la vibibi ndo hivyo. Unaweka vikombe vyako viwili vya tui zito, unakoroga, unatia na sukari na iliki, sukari vile unavyopenda. Wengine huwa hawapendi sukari nyingi. Umeona kama hivi vibibi vangu mwaviona. Alafu ule unga wako unabakisha kidogo, unatia katika tui lako. Hapo nilisahau kuchukua video. Saumu ilikuwa kali pia nayo. Hapo unamwagia, unahakikisha unalimwaga lote juu, ndio vibibi vako vikolee, yani tui kisasa kila vibibi wewe mwenyewe wasikia raha. Haya, mshaona vibibi vya kutosa ndio hivyo.
Muona guys, mashallah vilikolea nazi vizuri, watu walienjoy kama kawaida yao. Vilikuwa vitamu mashallah. Jifunzeni kupika vibibi vya kutosa, ndio hivyo. Kuna vibibi aina mbili. Kuna hivi vya kutosa na kuna vile ambavyo vitosa. Alafu hivi vya kutosa unapika kwa chini, juu vipiki, vinaiva na steaming ya juu. Sawa guys, nadhani nishafanya hii recipe. Haya, ndio hivyo vibibi vangu vya kutosa. Waliokuwa wanataka kujifunza tui la kumwagia kwa vibibi, ndio hivyo mashallah, vilikolea nazi vizuri mashallah, mashallah, vilikuwa vitamu ajabu mashallah. Haya guys, so simple kufanya, vina mambo mengi.